Je, yale mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Fadlu Davids yamechochea kiasi gani ama yamesababisha kwa kiasi gani pengine performance ya Simba kwenye ule mchezo dhidi ya Gaborone?
Yeah, psychologically au kisaikolojia lazima iwaathiri wachezaji, kwa sababu wachezaji sasa wakishajua kwamba kocha anaondoka wanaanza kuwaza, je, watakuwa na umuhimu gani kwenye club baada ya mwalimu kuondoka? Kwa hiyo siku zote tunafahamu mwili unaendeshwa na fikra pamoja na hisia. Sasa kama fikra na hisia zimeshikwa na kitu tofauti, maana yake ndani ya uwanja inakuwepo mili zaidi kuliko utimamu wa akili pamoja na hisia. Kwa hiyo kama kwa mantikio, wachezaji kwenye vichwa vyao walikuwa wanafahamu kwamba mwalimu hatakuwepo baada ya hiyo mechi na ni mechi yao ya mwisho. Hivyo kila mchezaji alikuwa na vitu viwili kichwani. Baada ya huu mchezo nitakuwa nina umuhimu gani ndani ya klabu ya Simba? Nafasi yangu itakuwa ni ipi? Lakini at the same time yupo ndani ya mchezo. Na ndio maana in terms of utulivu nasema kulikuwa kuna utulivu ndani ya kiwanja, utakiona hicho ndani ya kichwa chao kwamba kama kichwani hawapo calm, manake pia ndani ya kiwanja hawatakuwa calm. Maamuzi yao mengi yalikuwa ni ya kubutua zaidi mpira kuliko kutulia. Unaona mtu amepata mpira sehemu ambayo anaweza katuliza akatoa pasi nyepesi, lakini ana opt kubutua. So ni athari ambazo zinaweza zisionekane moja kwa moja kwa sababu mwalimu kaondoka na tumezoea kwamba walimu wanaondoka, lakini mwalimu anayeondoka upo naye na unajua kwamba ndio mchezo wake wa mwisho ukiwa naye. Lakini pia kuna wachezaji kama wale wa South Africa ambao walikuja kwa ushawishi wake kwa kiwango kikubwa. Pia na wao wanakuwa kwenye wakati mgumu zaidi. Na kuna wachezaji ambao wao mwalimu kuondoka walikuwa hawapati nafasi, wanaanza kuona kwamba hili ni tobo kwetu.
Inawezekana ikawa nafasi.
Yes, na sasa hao kumbuka hawajapewa nafasi. Ila waliopewa nafasi ndio ambao wako zaidi uwanjani, ambao wanakuwa wanawaza kocha mwingine akija hatima yao itakuwa vipi.
Lakini unafikiri hii michezo kadhaa ikiwemo ule wa Gaborone umetupa taswira ya Simba itakavyokuwa msimu huu, ama ni sehemu tu ya mazingira ya nyakati ngumu ambazo kila timu huwa inapitia wakati msimu ukiwa unaendelea na Simba watakuwa bora wakati muda unavyozidi kwenda?
Ya Simba ubora wake hauishi kwenye wachezaji kwenye pitch peke yake. Ni mentality wise. Yaani tunapozungumzia Simba au Yanga ni kwamba wanadaiwa kufanya bora hata kama wao hawapo bora. Kuna nyakati Yanga alikuwa anatembeza bakuli lakini hakuwahi kutoka kwenye nafasi ya pili. Azam alikuwa ameinvest kuliko Yanga lakini hakuwahi kumruhusu Azam hata awe nafasi ya pili. Maana yake mentality wise wao hawaruhusiwi kufeli hata kama wana kikosi ambacho sio bora. Kwa hiyo